Bwana asifiwe. Hebu tupungiane kidogo kama tuna furaha. Haleluya. Basi ninapenda kualika wote katika kutafakari pamoja neno la Mungu katika wasaa huu. Na Bwana mchana wa leo analo neno kwa ajili yako, analo neno kwa ajili yangu. Na kwa hivyo neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mithali sura ya 15 mstari wa 23, anasema ni jema kama nini neno linenwalo wakati wa kufaa. Haleluya. Na leo tunaposherehekea ushindi katika makambi yetu ya mtaa wetu huu, makambi ya kwanza, mtaa mpya, haleluya, Bwana analo neno zuri kwa ajili yako mchana wa leo. Na kwa hivyo kabla ya kuendelea zaidi, ni kualike mahali ulipo, inamisha uso wako tupate kuomba. Mungu mkuu mtakatifu, unalo neno zuri umetuandalia katika wasaa huu, nasi kwa unyenyekevu kabisa tuko tayari kusikia, tuko tayari kupokea neno lako la uzima, neno lako la matumaini. Ombi letu likarudishe ulicholituma, tukatoke tukiwa tumebarikiwa, na mara tu baada ya kambi hili tusiwe wale tena tuliokuwa wadhaifu. Bwana, watu wakituona wamwone Yesu katika maisha yetu. Tutoke tukajihusishe vizuri, tutoke tukajihusishe kikamilifu katika kutumikia wewe, katika kuyaishi maisha makamilifu, kwa jina lako Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika juma hili la makambi ambalo leo tunasherehekea ushindi, haleluya, kwa yale yote ambayo tuliweza kujifunza na Bwana kugusa mioyo ya watu wake, na baadhi yetu wakaona haja ya kuwa tayari kujihusisha, kutoka na kwenda kujihusisha kwa njia ya ubatizo. Na jana tulikuwa na ubatizo mzuri, na kule mbinguni ilikuwa ni furaha kubwa ajabu, haleluya. Na kwa hivyo ndugu zangu, niwaalike katika somo la mchana wa leo. Somo letu la leo tunaposherekea ushindi katika sikukuu zetu za vibanda katika mtaa wetu huu wa Magubike, somo linasema namna ya kupokea badiliko na kubadilika kabisa katika maisha yako. Namna ya kupokea badiliko na kubadilika kabisa katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Rafiki yangu mpendwa ulioko hapa, inawezekana kupokea badiliko na kubadilika kabisa katika maisha yako. Ndiyo, wakati fulani tumekuwa tukielezwa mambo mengi ambayo yanachoma mioyo yetu, mahubiri ambayo yanagusa katika mahitaji yetu, lakini uzoefu unaonyesha mara tu ya mahubiri yale kuisha, tunakuwa wale wale. Nina habari njema mchana wa leo, iko namna ya kupokea badiliko na kubadilika kabisa. Sema amina. Na kutokuendelea kuwa yule yule mdhaifu, yule yule asiyekuwa mwaminifu. Leo Bwana anayo namna ya kukueleza, namna ya kukusaidia utakapoipokea, utakapoiamini na ukifanyia kazi, utabadilika kabisa katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo namna hii ipo, rafiki yangu mpendwa. Katika juma hili tuliangalia Yona kwa mapana yake. Nataka nikuambie rafiki yangu, tunaposherekea na kuhitimisha mahubiri ya mwisho katika viwanja hivi, rafiki yangu mpendwa, sikia. Mungu wakati amemtuma Yona, kama ambavyo tulitembea katika juma hili katika kitabu cha Yona sura zote 4, Bwana alituongoza vizuri yale ambayo alihitaji tujifunze kati ya mengi ambayo waweza kujifunza katika kitabu cha Yona. Na leo nataka nikuambie, Wakati Yona anapoitwa mara ya pili, anapoitwa katika wito wa pili ule, baada ya Mungu kuona wito wa kwanza autumie katika kumtengeneza Yona, ili sasa atakapomuita mara ya pili akafanye ambacho alipaswa kufanya. Na kweli tunaona alivyoitwa mara ya pili akasikia, baada ya kutapikwa tuna samaki, akaenda mji wa Ninawi. Tuliona ukubwa wake na vipimo vyake, mji ambao ungalizungukwa kwa siku 3 ndio umalizwe. Yona akazunguka mji ule akitangaza ujumbe wa onyo kwa siku ngapi? Siku moja, asubuhi hadi jioni. Nataka nikwambie rafiki yangu mpendwa, hakuwa ametumia loudspeaker. Ilikuwa ni siku moja, na badala ya kuzunguka siku 3. Ninazungumza na wewe uliyekuja katika mkutano huu. Ndio Bwana ameendelea kuleta wajumbe wake mara kwa mara. Yawezekana pia hawa waliokuja ni wajumbe ambao Bwana amewaleta katika kambi hili. Ndio ninazungumza na wewe ambaye ulikuwepo tangu kambi lilipoanza hadi leo. Ninazungumza na wewe ambaye pengine ulikuwepo tu siku ya kwanza. Ninazungumza na wewe ambaye pengine leo tu ndio umeweza kuwepo katika kambi hili. Lakini nina habari njema mchana wa leo. Bwana ametuma wajumbe uliowakuta kwa ajili ya kukutangazia habari njema. Amen. Yona alizunguka, alitangaza habari zile bila loudspeaker, lakini wajumbe waliotuma kwa ajili ya mkutano wa Magubike wanasimama wakati fulani na wewe uko mbali nao, wakiwa wanazungumza maneno ya Mungu kwa loudspeaker, kwa maiki. Lakini unaweza ukapima wale Yona alizunguka akiwa anasema kwa maneno yake kwa ukavu. Ninapata picha wengine waliokuwa mbali walisikia tu maneno ambayo walisimuliwa na wale ambao walimsikia Yona wakatubu. Wewe rafiki unasikia tena sauti kubwa, neno linakuchoma. Na ndio sababu watu wa Ninawi katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 12 mstari wa 39 na kuendelea, watamuuliza, watawahukumu watu wa kizazi hiki ya kwamba ninyi munaye mkubwa zaidi ya Yona ambaye ni Yesu Kristo. Atawahukumu kwa sababu wao walihubiriwa kwa siku moja wakatubu. Ninakupa changamoto rafiki yangu uliyoko hapa. Bwana ameendelea kutuma wajumbe wake katika mikutano hii, hata kule makanisani wanahubiri na maiki na uko mbali nao, lakini imetokea ukichukua muda sana katika kufanya matengenezo ya dhati. Imekuwa ikikuchukua muda, na mambo yanayosema yanagusa moyo wako, imekuwa ikikuchukua muda, na hata sasa upo. Yako mengi ambayo yaliposemwa hapo awali yalikutaka usiwe wakati fulani jinsi ulivyo sasa, yalikutaka ama ulitakiwa uwe ulishapokea badiliko katika maisha yako. Mchana wa leo ninao habari njema, iko namna, haleluya, ya kupokea badiliko na kubadilika kabisa. Yawezekana wewe ambaye ulihubiriwa sana, hata ambao ulihubiriwa sana katika juma, katika wiki hii ya makambi, maneno yamegusa katika udhaifu wako, lakini unaona bado hujapokea badiliko. Pengine badiliko hujalipokea na unaona katika uwezo wako wa kibinadamu ulio mdhaifu, unaona huendi pia kulipokea badiliko hasa katika maisha yako, na badala yake unafikiri bado utakuwa yule yule. Hata yale ambayo yalisemwa hapo nyuma kanisani kwa wajumbe wa Mungu mbalimbali, bado unaona unaendelea kuwa yule yule, huoni tofauti. Pengine hauoni tofauti ni kwa sababu ulikosa namna, hukujua namna ya kupokea badiliko na kubadilika kabisa katika maisha yako. Sema amina. Nina habari njema mchana wa leo, iko namna.
Hebu mgeukie rafiki yako, mwambie iko namna ya kupokea badiliko na kubadilika kabisa katika maisha yako. Jamani, semeni amina. Hebu muulize, je, unaitaka kuifahamu hiyo namna? Haleluya! Amekujibuje? Fuatana nami. Iko namna rafiki yangu, na mimi nataka nikuhakikishie, ndiyo sababu wengi tumekuwa tukihubiriwa na maneno ya Mungu kuchoma mioyo yetu, lakini kuwa wale wale watu wa Ninawi walishindwa kuwa wale wale. Kilichowafanya wasiwe wale wale wajeuri, wasiwe wale wale tena wakatili, wasiwe wale wale tena wanaouana. Kwa nini? Kilichowafanya ni namna ambayo Bwana aliitumia kupitia Yona mtumishi wake, pamoja na udhaifu aliokuwa nao. Hiyo namna ndiyo iliwafanya watu wa Ninawi wapokee badiliko, watu katili, watu waliokuwa mbali na Mungu, na badiliko lile likawafanya wabadilike kabisa katika maisha yao, wao na viongozi wao, wafalme na mifugo na jamaa zao. Jamani, Bwana asifiwe sana. Mchana wa leo nina habari njema, iko namna. Na Bwana, tunapofikia miisho kabisa ya masomo ambayo Bwana ametutuma katika mkutano huu, ametutuma katika mkutano huu ili yaweze kupata nafasi, iko namna. Na leo tunaenda kuangalia mambo machache ambayo Biblia imeweka bayana namna ya kupokea baraka. Tufuatane nami pamoja, mambo matano ama namna tano. Mambo hayo yazingatie, maana Biblia yenyewe ndiyo imeweka bayana. Jambo la kwanza, fuatana nami, ili uweze kupokea badiliko na kubadilika kabisa katika maisha yako, unapaswa kuwa tayari kupokea badiliko uliloletewa. Sema amina. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo uliloletewa likagusa moyo wako, likagusa uhitaji wako wa kiroho, likachoma moyo wako, unapaswa kulipokea kama ndilo badiliko hasa ambalo Mungu amekuletea. Sema amina. Hiyo ni hatua ya kwanza. Uachilie moyo wako, usipoteze. Ndio ninazungumza na wewe ambaye katika masomo haya tulivyojifunza namna ambavyo Mungu anachukulia wadhaifu, na wewe umekuwa ni mdhaifu muda mrefu, lakini wakati fulani kuna wakati unapaswa na ufanye sehemu yako. Ninataka nikutie moyo mchana wa leo, kupitia namna hii Bwana aweza kukubadilisha. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni jambo la kwanza. Ili uweze kupokea badiliko na kubadilika kabisa katika maisha yako, unapaswa kuwa tayari kupokea badiliko uliloletewa. Jambo la pili, kama namna ya kupokea badiliko na kubadilika kabisa katika maisha yako, kupitia ujumbe ambao Bwana anazungumza nao wa kukutaka ujihusishe kikamilifu katika kumtumikia, wa kukutaka uishi maisha ya uadilifu na kuwa kujihusisha vizuri kwa Bwana. Jambo la pili, ili uweze kupokea badiliko na kubadilika kabisa katika maisha yako, unapaswa kuamini maneno ya mabadiliko ulioletewa ni maarifa kutoka kwa Mungu anayekupenda, haleluya, kupitia watumishi wake na kuja kwako, ili upate kupona katika yote ambayo ulikuwa hujapata bado maarifa yake. Fungua nami katika kitabu cha Yeremia sura ya 3 mstari wa 15. Ninakutia moyo rafiki yangu mpendwa, ndiyo ninazungumza na wewe ambaye leo ndiyo mara yako ya kwanza umekuja, lakini yako maarifa kupitia watumishi wa Mungu tangu mwanzo yamegusa moyo wako, yamekusogeza na Bwana. Ndiyo ninazungumza na wewe ambaye umekuwepo katika viwanja hivi siku zote 7, na yako mambo yamekugusa kama mafundisho makuu, Na kweli unaona kabisa yamegusa moyo wako na kuona vile ambavyo ulipungua sana, vile ambavyo ulikuwa mbali. Ndio yako mafundisho hapa yaligusa katika maidara, katika mgawanyiko, katika ndoa zetu, wengi tumepata tiba. Ninakutia moyo rafiki yangu, ni maneno ya Mungu yamekuja kupitia watumishi wake ili yakubadilishe. Sema amina. Ili yakubadilishe. Hilo unapaswa kuliamini, usiamini tofauti na hivyo. Soma nami katika kitabu cha Yeremia, ni maneno ya Mungu mwenyewe anasema katika kitabu cha Yeremia sura ile ya 3. Maarifa tuliyopokea katika siku 7 za vibanda ni maarifa kutoka kwa Mungu. Haleluya! Hata ambao tumeyapokea asubuhi ya leo, namna ya maarifa haya kutubadilisha kabisa. Moja ya mambo ni hilo ambalo tunaliangalia katika kitabu cha Yeremia. Fungua nami Yeremia sura ile ya 3. Yeremia sura ya 3. Yeremia sura ya 3 mstari wa 15. Neno la Bwana linasema, kama umepata sema amina. Anasema, nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa na ufahamu. Jamani, semeni amina. Watu wa Mungu walisimama hapa wakitugusia mambo maarifa na ufahamu wa neno la Mungu. Haleluya. Na mimi ninasimama kwa ujasiri ndugu zangu nikiwaambia maarifa na ufahamu yote ambayo chanzo chake ni neno la Mungu, unapaswa kuamini ni mafunuo ama ni maarifa ambayo Mungu ameleta kwako wewe mwana Magubike ulioko hapa ili kukupatia badiliko. Badiliko ambalo litakubadilisha kabisa, hasa pale utakapo yapokea haya na kuamini ni Mungu ameyaleta kupitia hawa watumishi kwa ajili ya kukusaidia. Sema amina. Na wewe utakuwa uko katika namna ambayo itakufanya wewe upokee hilo badiliko na kubadilika kabisa. Namna nyingine, twende pamoja, ili uweze kupokea badiliko na kubadilika kabisa katika maisha yako, unapaswa kuyafanyia kazi kwa uaminifu maarifa yote uliyoyapata bila kuacha na kukata tamaa. Ninazungumza na wewe ambaye ndiyo yawezekana ukuwa umefuatilia vizuri yale ambayo tumejifunza katika juma hili, lakini yako ambayo umeyasikia, nataka nikuambie rafiki yangu mpendwa, yote ambayo umeelewa, hata kama ni sehemu kidogo kati ya mengi ambayo watumishi wa Mungu wamezungumza kwa ajili yako, kati ya mengi ambayo watumishi wa Mungu wamesisitiza kupitia neno la Mungu, unapaswa kuyachukua kwa uaminifu na kuyafanyia kazi. Katika kuyafanyia kazi, kamwe usikate tamaa. Sema amina. Endelea kuyafanyia kazi, endelea kujitahidi kuishi, kujitoa, kujihusisha kamilifu kumtumikia Mungu. Ndio, na nizungumzia na wewe ambaye ni mwanakwaya, umekuja hapo wakati fulani ulishawishika, ujilaumu kwa nini uliacha shughuli zako. Ninakutia moyo, ulikuwa katika kuyafanyia kazi na Mungu hata kuacha kama ulivyo. Na unapoondoka hivi atakuonyesha ya kwamba ulilofanya, ulifanya jambo muhimu sana katika maisha yako. Hata ile shughuli yako anakwenda kuibariki. Sema amina. Ndio, nazungumza na wewe ambaye wakati fulani ulipishana hata na fedha kwa kuona kwamba Mungu ni zaidi, ni wakati wake wa kumpatia Mungu, kwa sababu ameniletea ujumbe kumpa nafasi. Muda baada ya hili kambi, Bwana atakutendea makubwa. Amina. Kuonyesha ya kwamba ulichokifanya ni kwa ajili ya kukupatia badiliko la maisha yako, ikiwa ni pamoja na maisha yako ya hapa duniani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine hili tunaenda kulithibitisha katika kitabu cha Yohana. Hii Unapaswa kuyafanyia kazi kwa uaminifu maarifa yote uliyowapata bila kuacha na kukata tamaa. Wakati fulani tunaelekezwa namna ya kuishi, namna ya kujitoa na kumtumikia Bwana, lakini kuna wakati katikati ya safari tunaona tunaacha vile ambavyo tulipaswa kufanya. Ninakutia moyo, hapo ndipo wengi tulipoonyesha chini ya kiwango na kushindwa kupokea badiliko katika maisha yetu kama matokeo ya yale ambayo tuliletewa ili kutubadilisha. Usiache kufanya uaminifu yote maarifa yaliyoletwa kwa ajili ya kukubadilisha. Amina. Kamwe usiache kuyafanyia kazi. Haijalishi utapitishwa katika mazingira gani, usiache kuyafanyia kazi. Amina. Kama umejifunza kuishi maisha ya uaminifu, usilegeze msimamo huo kamwe. Kama matokeo utapokea badiliko litakalo kubadilisha maisha yako kabisa. Jamani, semeni amina. Soma nami katika kitabu na itakuwa heri kwako. Katika kitabu cha Yohana. Soma nami katika kitabu cha Yohana sura ni ya 13 mstari wa 17. Neno la Bwana linasema, mkiyajua hayo heri ninyi mkiyatenda. Haleluya. Tumefahamu mambo mengi katika juma hili. Hata leo Bwana ametufunulia na anaendelea kutufunulia. Ni heri kwetu tukiyatenda. Ni heri kwetu tukiyafanyia kazi. Ndio ninazungumza na wale wanandoa mlioko hapa, iwe ni kongwe ama changa. Ndio ninazungumza na wale vijana mlioko hapa. Mambo mengi yamefunuliwa ili kutusaidia katika nyakati tulizopo, zisiwe ni sehemu za kutufanya sisi tushindwe kujihusisha vizuri kama Mungu anavyotaka katika maisha yetu. Badala yake inakuwa ni chanzo cha kutufanya sisi kuwa mbali na Mungu. Nataka nikuambie, ni heri yale maarifa kwako ukiyafanyia kazi. Ninakutia moyo namna ambavyo tumejifunza katika kambi hili, yote yale na haya ambayo Bwana anaendelea kutufunia katika wasaa huu. Ninazungumza na wewe ambaye umekuja sasa. Bwana anatutaka tutoke na kwenda kujihusisha kikamilifu. Jamani, semeni amina. Bwana anatutaka tutoke na kwenda kumtumikia kikamilifu. Kutoke na kwenda kuhakikisha tunawaleta watu kwake. Wale majirani zetu, wale ambao tulifikiri hawafai, jana tulijifunza, ukiona mtu fulani unamwona ameshindikana, yeye ni wa kupotea, ni kwa sababu wewe huna uweza, una kauwezo ambako kanashindwa shindwa kakumsaidia. Ni wakati wa kumwambia Mungu mwenye uweza, sema amina, akusaidie upate uwezo utakaosaidia kumsaidia huyu mtu kupitia uwezo wa Mungu. Amina. Na katika hilo Mungu hamdharau mtu yoyote. Ukisoma katika kitabu cha Ayubu sura 36 mstari wa 5, Biblia inasema Mungu ni hodari wala hamdharau mtu yoyote, anaweza katika nguvu za fahamu. Jamani, semeni amina. Usihangaike pale unaposhindwa katika fahamu zako, katika kupambanua mambo, katika kutafuta hekima, katika kuweka mambo sawa na kusonga mbele, kujihusisha kamilifu. Mwambie Bwana anao uwezo katika nguvu za fahamu. Amina. Rafiki yangu mpendwa, fuatana nami. Jambo lingine la kujifunza, namna nyingine ambayo itatufanya tupokee badiliko na kubadilika kabisa katika maisha yetu. Jambo lingine, jambo la nne. Jambo la ngapi? La nne. Sikiliza. Ukiletewa maarifa ya kukusaidia na maarifa haya usiyafanyie kazi, kwanza utakuwa huna busara kwa mujibu wa neno la Mungu, lakini pili itakuwa ni dhambi kwako. Ninakutia moyo rafiki yangu mpendwa, Nenda kayafanyie kazi. Sema amina. Nenda kayafanyie kazi, iwe ni hayo uliyoyapata kidogo, iko chochote, nenda ukakitekeleze na Bwana atakusaidia. Sasa tuangalie hii. Jambo la kwanza, ukiletewa maarifa ya kukusaidia na maarifa hayo usiyafanyie kazi, kwanza utakuwa huna busara kwa mujibu wa neno la Mungu, lakini pia itakuwa dhambi kwako. Ninakutia moyo kuwa mwenye busara kwa kwenda na kuyafanyia kazi. Bwana asifiwe sana. Hebu soma nami katika kitabu kile cha Mithali sura ile ya 13 mstari wa 16. Lakini tuanze Yakobo. Fungua nami Yakobo sura ya 4. Yakobo sura ya 4 mstari wa 17. Yakobo ni sura ile ya 4 mstari wa 17. Sikiliza neno la Bwana linavyosema. Basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi. Ninawatia moyo wana Magubike. Bwana ametupendelea katika kambi hili, akatuletea maneno yake ya uzima. Jamani, semeni amina. Na leo pia akatuongezea hili, tusimkosee. Twendeni tukayafanye kwa wakati husika. Haleluya. Tuponye familia zetu, tuponye makanisa yetu. Haleluya. Lakini na jamii inayotuzunguka. Lakini katika kitabu kile cha Mithali, fungua tena katika kitabu cha Mithali, katika pointi hiyo hiyo ya msingi, katika kitabu cha Mithali sura ya 13 mstari ule wa 16. Sikiliza neno la Bwana linavyosema: rafiki, utakapoyafanyia kazi utakuwa na busara. Mithali 13 mstari ule wa 16, neno la Bwana linasemaje? Kila aliye na busara hutenda kazi kwa maarifa. Haleluya! Tumepokea maarifa mengi kutoka kwa watumishi wa Mungu ambao Bwana ametamka katika kitabu cha Yeremia 3:15 ya kwamba nitawaletea wachungaji wanipendezao mimi, watakaowalisha kwa maarifa na ufahamu. Bwana atusaidie, twendeni tukayafanyie kazi. Haleluya! Ni wakati wa kuishi maisha yenye mabadiliko. Ni ombi langu, Bwana akusaidie, Bwana anisaidie. Mambo mazuri yanayoniletea yatoshe kunibadilisha, sio kunibadilisha tu, kunibadilisha kabisa. Haleluya! Maana inawezekana, inawezekana. Na ni ombi langu iwe tamanio lako. Ninatamani mimi Mungu anibadilishe kabisa, watu wakiniona wamuone Yesu, nami nisimame nikiwa na ujasiri wa kuambia watu waniige, kwa sababu mimi ninamuiga Kristo. Haleluya! Kama Paulo alivyokuwa jasiri akitamka hivyo kwa Wakorinto katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa kwanza ya kwamba niigeni mimi kama nami ninavyomuiga Kristo. Jambo lingine la mwisho, namna ya mwisho ambayo kwayo itakupatia badiliko kwa maarifa ambayo Bwana amekuletea katika juma hili la kambi. Jamani, semeni amina. Punga mkono kama tutakwenda pamoja. Jambo la mwisho la tano kati ya mengi, lakini Bwana anahitaji tuangalie haya, yatatusaidia pia ili ijulikane kweli. Sikiliza, kweli mnapenda mafundisho ama tulipenda mafundisho katika kambi hili, tulipenda mafundisho ya siku ya leo, ikiwa ni pamoja na mafundisho yote tuliyoyapata katika kambi hili, ni hadi pale tutakapoonyesha tumependa maarifa yake tuliyoyapata, kwenda na kufanya kazi, kwenda na kujihusisha. Tofauti na hapo ni kujidanganya. Soma nami katika kitabu cha Mithali sura ile ya 12 mstari wa kwanza. Mithali sura ya 12 mstari ule wa kwanza. Wakati kwaya inakuja hapa, Na kwenda kutoa wito wa pekee mchana leo. Wakati kwaya nzuri ya Dumila Juu inakuja hapa, fungua nami katika kitabu cha Mithali sura ile ya 12. Wakati kwaya inapita hapa mbele, neno la Bwana linasema kila apendaye mafundisho hupenda maarifa. Sema amina. Na kutia moyo rafiki yangu, hilo katika nafasi ya kufurahia mafundisho ambayo Bwana alikuletea katika juma hili. Penda maarifa yake. Tafasiri ya kupenda maarifa sio kusema kwa watu ninayapenda maarifa niliyoyapata. La hasha, ikusaidii kitu, ni hadi pale utakapoyafanyia